Naam, ewe msikilizaji wetu wa Simulizi Mix Entertainment, katika season namba 2 ya Talaka ya Mateso, hii ni episode ya mwisho kabisa ambayo ni ya 10, tuka tunafunga Talaka ya Mateso. Basi hebu tujikumbushe nyuma tulikuwa tumeishia wapi katika sehemu ya 9 na kuendelea. Omari anasimulia kwamba kifo cha Omi kinachotokea ambacho kinampa maumivu, lakini kwa kuwa siku ya hukumu ilishafika ilibidi aende zake mahakamani. Na baada ya hapo hukumu ilitolewa na jaji ambaye alimpa miaka 90 Diouf kwa kukutwa na makosa mauaji. Anakaa kimya bila hata kusimulia, hali ambayo inaibua ugomvi. Je, ni kipi kiliweza kuendelea? Basi twende na mimi Elnai de Fantastic. Tafarani ambayo iliibuka katika eneo lile haikuwa ndogo na hata kidogo. Mama Omari alikuwa na hasira mno, na tena alikuwa na hasira kwa Mama Sadi ambaye mkono wake wa kiume ulikuwa katika sikio lake. Damu iliendelea kutoka katika lile sikio na kupita katika vidole vya mikono yake. Maumivu makali yaliweza kumsaidia na alimtazama Mama Omari kwa hasira mno, kila alivyotaka kumrukia ili kulipa kisasi, lakini nafsi yake ilikuwa inamsuta. Aliamua kukaa kimya huku akiugulia maumivu. Mzee Rambo naye alimtazama mke wake kwa jazba. Mkono wake ulitamani kupiga, lakini kichwa kilikataa. Hata moyo nao haukutaka kuruhusu mkono wake ule kuchukua maamuzi ya kumpiga mke wake. Alibaki akitafakari nini akifanye ili tu kujisafisha mbele ya Mama Omari ambaye muda wote alimdanganya kwamba Omari alienda kwa baba yake mdogo Dar es Salaam kusoma huko, atarudi muda wowote ule. Kumbe haikuwa hivyo, ni maumivu makali ndio yaliyomtorosha Omari katika sehemu ile. Omari naye alimtazama mama yake na kumpa heko kimoyomoyo kwamba amefanya stahiki kabisa kwa kumpiga Mama Sadi. Alimwangalia mama yake kisha aliweka tabasamu usoni. Alirudisha macho kwa Mama Sadi ambaye alikuwa akitoa kilio cha kwikwi. Sijui hizi kuna msemo unaitwa karma, sijui mmeshawahi kusikia na kutazama, alisema Omari huku akijua kuwa kwa pale hakuna ambaye alikuwa na ufahamu wala kuuona mchezo ule. Alipouliza wote walikaa kimya, hakuna ambaye alizungumza isipokuwa yeye mwenyewe ndio aliamua kujijibu mwenyewe. Mama Sadi, wewe ulikuwa ni sehemu ya familia yangu, tena familia haswa, maana uliweza kushare kitanda kimoja na mama yangu. Mliweza kwenda kisimani kuteka maji na kutabasamu pale panapobidi, na pia mlilia pindi katika mazingira ya huzuni. Basi na shaka ni kwamba mlikuwa mmeshakuwa ndugu ambao hamkukutana kwa damu ya mama na baba zenu, lakini mlikutana kwa damu ya mume wenu ambaye ni huyu Mzee Rambo. Mzee Rambo ndio baba yangu mimi, ndio baba yake na marehemu Sadi, Osmani pamoja na ndugu yangu mwingine, lakini sijui nani, nimeshamsahau ni muda sasa. Hawa wote ni ndugu, yani kitu kimoja, na kitu chenyewe lilikuwa ni jambo la kawaida tu, wewe kunipeleka mimi ili na mimi niwapende ndugu zangu. Ungefanya hivyo mbeleni, lakini haikuwa hivyo. Badala yake ulibaki na kutengeneza chuki, fitna, unafiki viingie katika moyo wako kwa kuhisi kwamba nitafaidika. Ukahisi kwamba endapo ukinipa malezi sawa na Mama Sadi nitakuwa na furaha mimi kuliko hata mtoto wake. Kumbe hukufahamu kwamba endapo ungenipa malezi mazuri kati yetu, huenda mwanao asingekusaidia uzeeni, lakini mimi ningekusaidia ama angekusaidia yoyote yule nje na mimi. Dunia ilikuwa daa mama yangu, nawe ukaamua kumwadaa baba yangu. Naam, aladaika haswa, maana alikuwa hasikii ambiwi kuhusu wewe, hali ambayo ilifanya hadi ni muhisi mama yake kwamba ni mchawi. Laiti kama bibi yangu angekuwa ni mchawi hivi angeshindwa kumuua baba wakati wa kumzaa kwake.
au hata malezi. Najua baba yangu alishindwa kukubaliana na ukweli kwamba kuna Mungu na kuna kifo. Katika hii dunia hata ukipewa miaka 400 mbele ya umri wangu au wa kwako au hata wa mama pale, hakuna ambaye ataweza kutembea, maana ni miaka mingi sawa, ni miaka mingi sana. Na hilo moja. La pili ni kwamba licha ya kupewa miaka yoyote, bado kifo kitakuwa mbele yetu au yako. Swali ni je, kuna ubaya wowote wa Mwenyezi Mungu kuwahi kuchukua viumbe vyake? Kuna ubaya wowote wa Mungu kutuchukua mapema ili hali hata akitupa miaka 100 mbele tutakufa tu? Sio ni ubaya katika hili. Na kama kuna ubaya, kwa nini ulikubali kumtia hatiani bibi kwamba alikuwa ni mchawi, amehusika katika vifo vya watoto wake pamoja na mwanao Sadi? Sawa, tuseme amehusika na watoto wake, lakini si umesikia kuhusu Sadi? Umenielewa kuhusu nilichokisimulia kuhusu maisha ya Sadi na yule ambaye amemuwekea sumu? Je, hayo yote yamefanywa na bibi? Kati ya bibi na mama yupi mchawi? Sitaki kugombanisha wala kukufanya utoke katika mstari wako wa ndoa zako na wanawake zako, sababu na imani mna mapenzi ya dhati, na imani mna mapenzi ya dhati sana, ndio maana mmedumu kwa muda huu wa miaka 20 kabla ya uwepo wangu hapa. Mama yangu, wewe hukustahili kuwa na hasira, ingawa ni haki yako kwa upande mwingine, lakini hukupaswa utambue kwamba hakuna mkamilifu katika ulimwengu. Ni kweli nilifukuzwa nyumbani na walinificha na wakakuficha ukweli kuhusu hili, ila ndio walikuwa wananifundisha nini maana ya maisha, ni nini maana utu na binadamu, ni nini maana ya ndugu na rafiki, na nini maana ya watu na watu. Nashukuru kwa mambo mengine, nashukuru kwa mambo yake, nimeweza kufahamu yote hayo. Nimeweza kufahamu kwamba kuna Saburi ambaye ana moyo wa malaika, na Mungu amuongoze na muongezee rehema ya pepo huko aliko, tena kaburi lake ling'ae nuru muda wote. Halafu kuna huyu anaitwa Faraji. Huyu hatofautiani sana na hawa ndugu zangu, yaani huyu ni Mama Sadi. Wanafanana kama aliweza kumuua ndugu yake. Kuna tofauti gani ya Mama Sadi ambaye aliweka sumu katika chakula ili aweze kuniua? Sio tofauti katika hilo. Kuna mazezeta ambao wanaendeshwa tu katika ulimwengu, mfano baba yangu Mzee Rambo, wewe kama zezeta tu. Naam, wewe baba ni zezeta, sikutusi, na hata kama nitakuwa na kutusi, basi tambua kwamba wewe ni rafiki tu kwangu, hata sio baba. Nashangaa hivyo hivyo, endelea kushangaa kama unavyonishangaa kwa kuhisi nimekuwa ama nataka kukuvunjia heshima, ila tambua heshima ulivunja wewe mwenyewe. Baba, wewe ni zezeta, huna tofauti na beberu ama jogoo ambao walipanda mbegu kwa jike kisha kutelekeza watoto wake. Labda nikuulize, kwa ulichokuwa unakifanya unastahili kuitwa baba kweli? Unastahili? Kama unahisi unastahili, basi hata vifaranga wanafaa kumuita jogoo baba yao. Ubaba ni matunzo kwa mtoto na sio kupanda mbegu kama upandavyo mbegu alafu matunzo na malezi kwa mtoto sifuri. Wewe si baba wa mtoto. Utasema damu nzito kuliko maji kwa ulimwengu gani? Ulimwengu upi wa kusema damu nzito kuliko maji? Kama ingekuwa hivyo ni damu nzito, basi Shai au Shani wasingeteketezwa na kuumizwa na ndugu zao ambao waliaminiwa kwamba wangeweza kuwatunza. Kama damu ni nzito kuliko maji, basi baba yangu usingenitenga na kuniacha nateseka ndani ya miaka 20. Nimetoka hapa kwako, hujui niko wapi, nafanya nini na ilikuwaje sijui. Kama uliwahi kwenda kuniulizia popote ama kituo chochote kwa watoto yatima. Ni binadamu tu ndio waliopewa utawala. Eti mwanaume awe baba kwa watoto. Wanaume au mwanaume ana haki ya kumsimamia mtoto. Ujinga huu haukuletwa na Mungu. Ni hao hao wanaume ndio waliandika katika mavitabu yao, na tena vitabu vikubwa wakaweka katika makabati na kujisifia kwamba wao ni wakubwa. Jiulize, kila kitu kikubwa katika ulimwengu kimefanywa na wanaume.
Kile ambacho kimefanywa na mwanamke basi kitakuwa katika upande ambao sio mzuri. Mara Adamu aliponzwa na Hawa, sijui Samsoni aliponzwa na Delila, na mambo mengine mengi mlizungumza. Upande wa pili mwanamke umenyimwa, haujaonyeshwa kana kwamba wao hawakuwepo kipindi ambacho dunia inaundwa na kuishi kwa pamoja. Haya yote yamewafanya wanaume. Mwanaume ambaye anapenda kujilimbikizia vitu, anapenda kuwa mmiliki wa vitu, na jambo hili lipo kwa binadamu tu. Hutokaa uone paka wa kiume anasema wale ni watoto wangu, utamwachia mama awanyonyeshe wakue, naye apande tena mbegu yake. Tena hutokaa kuona beberu ama ng'ombe dume ama aina ingine ya wanyama jinsia ya kiume wakilea ama wakigombania watoto. Ila mwanadamu wa kiume utasikia anajilimbikizia kila kitu, kwake hana wingi katika umiliki. Utasikia akisema nyumba ni ile ya kwangu, nimejenga mimi na mke wangu. Watoto hawa kwangu nimezaa mimi na mke wangu. Kama ulizaa na watu, kwa nini usiseme? Kwa nini usisamehe? Ni mtoto wetu, ama umejenga na watu. Kwa nini usiseme nyumba yetu? Kwa nini useme ni nyumba ni ya kwako? Kwa nini usiseme nyumba ya kwetu? Mifano yote hiyo nakupa. Nataka nikushukuru kwa kupanda mbegu katika tumbo la mama yangu. Nataka nikushukuru kwa malezi machache ambayo ulinipa. Najua shukrani yangu haitakuwa na maana kwako, lakini ukikaa na kutafakari kwamba utafakari kwa makini, utagundua kuwa nipo sahihi. Nipo sahihi sababu huna tofauti na mbuzi ama mnyaka mwingine kwenye jinsia ya kike. Nipo sahihi kwa sababu huna tofauti na mbuzi ama mnyama mwingine mwenye jinsia ya kiume. Utaniambia kwamba mimi ni mwanao kwa kuwa ulilipia mahali na ukalipia mahari ya kunioa. Ni sawa ulilipia mahala, ila mahali yako iliendana na muda ambao mama yangu amekaa hapa kwako. Umelipa shilingi ngapi kwao na kwao na kwako amekaa kwa kiasi gani? Amekaa kwa muda gani? Zaidi amekaa sio miaka mingi. Sasa je, 30,000 yako hadi leo hii unaitumia? Hizo hela zako ambazo umemlipa mama kama mahali ni kujiingiza katika utumwa wa makusudi tu. Mama yangu aliingia katika utumwa bila kujua. Aliingia katika kujiweka kifungoni kwa mahali ambayo aliona ni nyingi sana mwanzoni, lakini kumbe ilikuwa ni pesa ya miezi kadhaa tu. Ni upendo wake tu kwako, ni upendo ambao ulimfikisha hapa. Mali yako haikuweza kununua uhai wangu. Ndio maana nashukuru leo hii, nasema asante. Mimi narudi zangu na wai Dar es Salaam, nguo zipo pale mama. Kuna mambo mengine ya siri nimeaficha, sijataka kuwamalizia kisa. Sijataka kumalizia kisa hichi cha Faraji ambaye hadi leo hii kesi yake imekuwa ya moto. Maana wanabadilishwa mahakimu na mawakili, lakini bado haijajulikana itaisha lini. Na wiki ijayo kesi itaendelea. Karibuni sana Kisutu, huenda tutafanikiwa kumfunga huyu mbwa. Na nikimaliza hapo nitarudi na nyinyi wawili, ili tu iwe fundisho kwa wazazi wengine wenye tabia kama zenu. Omari aliweka kituo kikubwa kuashiria kwamba hakutaka tena kuzungumza. Alimwangalia mama yake ambaye alikuwa anatokwa na machozi. Hakujua azungumze maneno gani mbele ya mtoto wake ambaye alishamkataa baba yake kwa kumuita rafiki, huku akimfananisha na mnyama wenye jinsia ya kiume. Aibu ilikuwa katika uso wa Mama Sadi ambaye alishindwa kuvumilia kukaa katika eneo lile. Mapigo ya moyo wake yalienda mbio, macho yake yalikuwa yanadondosha machozi. Alimtazama Asmani ambaye alikuwa amesimama, kisha alimtazama mume wake ambaye alikuwa ameshika tama tu baada ya kupigwa darasa na Omari. Sina thamani katika huu ulimwengu. Sina haki ya kuendelea kuishi kama mimi ndio nilikuwa msababishaji wa haya yote. Nimeumia sana kuona umepitia matatizo mengi ambayo laiti kama ungekuwa hapa na ningekutunza kama mtoto wangu, basi tungeishi kwa amani. Ni kweli Usiopingika kwamba wivu, chuki, unafiki na kufuata ya dunia ndivyo vilivyokuwa vinanipa wakati mgumu. Vilinifanya nisikupende. Kuna muda nilitamani nifanye hivyo, lakini roho ya kwa nini nifanye hivyo kwa mtu ambaye simpendi ilikuwa mbele yangu. Sikujua kama wewe ni binadamu na mimi kesho nitakufa na kuacha watu wengine, ama nitakufa na kumwacha mwanaume ambaye namfanyia visa mtoto wake. Yoyote ili tu anipende. Nakiri kwamba nilikukosea Omari. Tena nilikukosea sana kiasi kwamba hata sasa hivi machozi yanavyodondoka sijui hata niseme kitu gani. Unaweza kunipa msamaha, lakini msamaha wako hauwezi kunifanya nikarudi katika hali yangu ya kawaida. Siwezi na sitaweza, kwa sababu kutokukupenda kwako ndiko kulipelekea kifo cha mwanangu kipenzi Sadi. Sadi wangu, nisamehe huko uliko. Nisamehe mama yako. Nisamehe mimi mwanangu Sadi, alisema mama Sadi huku akiwa amepiga magoti. Mzee Rambo alimtazama mke wake ambaye alijinyanyua na kuelekea jikoni, ambapo huwa wanatunza vifaa vya shambani. Walimtazama kwa pamoja, hawakujua alienda kufanya nini, na kisha walirudi katika mazungumzo yao. Nimekuelewa Omari, na sistahili kuwa hata baba yako. Sistahiki kabisa. Najua tumefanana ingawa si sana, ila acha nikubaliane na wewe. Mimi wanangu ni hapa hapa ambao nimewalea kwa mikono yangu mwenyewe. Nilifanya haya yote kwa ujinga na nikajiona mimi ni mjinga kabisa mpaka leo hii. Sina hata akili katika kichwa changu. Mbumbumbu chizi nilichanganyikiwa. Nimefanya mengi mabaya kwako wewe, lakini kumbuka walau mema yangu yakumbuke Omari, alisema Baba Rambo huku akitokwa na machozi. Sauti ya kuugumia maumivu ilisikika kutokea jikoni. Ilibidi wote wakimbie ili yote kutazama nini ambacho kilikuwa kinaendelea mahali pale. Ilipita wiki moja tangu kutokea kwa kifo cha Mama Sadi. Walifanikiwa kuzika na kurudi katika hali ya kawaida. Omari alibaki nyumbani tu, na wakati wote wa mazishi huku akiendelea kuongea mambo kadhaa na mama yake ambaye alimpa muda mwingi sana kuliko hata mzee Rambo. Wakiwa katika kikao cha familia, mara ghafla simu yake iliita, naye alitazama, alikuwa ni Captain Hillary ndo alikuwa anapiga, na aliamua kusogea pembeni baada ya kuona jina la mpigaji yule. Yes Captain, alisema Omari huku akipokea simu. Usharudi Mtwara? Alizungumza Captain. Hapana, kuna nini tena? Kesi bado inaendelea na iko hot mno. Tunahitaji kumalizia mambo within this week ili kila kitu tu kiende sawa. Ila si ulisema unamfuatilia kwanza Roja, baada ya hapo ndio mtarudi au? Ndio, na tunapotaka na kufikia hatua za mwisho mwisho, muda si mrefu tutamuingiza katika mikono ya sheria. Fanya hivi, hakikisha unarudi within this day, within this week. Nataka unisaidie baadhi ya mambo, sawa? Aliongea Captain huku akimwacha njia panda Omari. Sawa, nilikuwa na msiba ndio maana nilichelewa sana. Kwa hiyo nije na mama yangu mzazi au? No, itakuwa sio vizuri maana pale kwako upo na Shai. Alafu mama tena italeta picha mbaya. Embu njoo mwenyewe kisha tuone itakuwaje, alisema Captain Hillary. Captain Hillary baada ya Diouf kukutwa na kesi, kwa upande wake haikukutwa na makosa yoyote yale, hali ambayo ilimfanya kuwa huru. Hii lilikuja wiki mbili mbele, ambapo mahakama ya kijeshi ndio iliamuru kesi yake ambayo iligunduliwa kuwa yeye haukuhusika. Basi mkuu alikuwa ni Diouf. Katika kujisafisha ndio aliamua kumuingiza kapteni katika kesi na ya kuuza madawa kulevya pamoja na viungo vya binadamu. Sasa hivi ndio amepewa kitengo maalum cha kufuatilia mauaji ya Lydia, ambayo tayari yalikuwa na ushahidi wa kwanza wa picha ya muuaji ambaye ni Roja. Na katika uchunguzi wake huu alitaka kumtumia Omari katika baadhi ya mambo, huku pia akitaka kumkamilishia kuhusu kesi ya Faraji ambayo bado inaendelea mahakamani. Kesi ya Faraji ilikuwa ni kama changa vile, kila siku lilizaliwa jambo jipya tu. Hili lilifanya mahakimu waweze kusogeza miezi tu.
Hatimaye mwaka wa 6 ulikuwa upo mbele yao katika kesi ile ile. Kikubwa ilikuwa ni pata ushahidi. Ingawa walikuwepo mashahidi wa kutosha, lakini bado mahakama haikuridhishwa na mashahidi wale. Walikuwa wakipanda tu kizimbani kila siku, na huku kesi ikiwa tu inasomwa. Baada ya kumaliza kuongea na simu, Omari alirudi tena katika kikao cha familia na kukaa chini. Alimtazama mama yake ambaye aliweka tabasamu kisha alisema, baba, kwa hiyo unataka kuondoka lini ni kuandalie korosho? Aliuliza mama Omari. Mama bwana, nadhani kama sio kesho basi kesho kutwa nitakuwa naondoka hapa, Omari alisema. Kwa hiyo kuuliza ndo ungesema lini kama sio kuondoka bila taarifa tu, eh? Hapana, sikupanga niwahi kuondoka, ila kesi ya Faraji ndo inaendesha, unaona, na ndio maana natakiwa kuwahi. Ila usijali mama yangu, endapo hii kesi kisha nitarudi tena kukuona. Tunafanyaje haswa? Na katika kukujengea nyumba, najua huna nyumba muda huu, Omari alizungumza. Kimya kiliweza kupita kidogo na hakuna ambaye aliweza kuzungumza. Si Omari, si baba yake wala ndugu zake. Wote walikuwa wakitazamana tu. Dada, unaitwa nani? Maana nimeshasahau mambo mengi kabisa, Omari aliuliza huku akimtazama mdogo wake wa kike ambaye alishakuwa mkubwa hivi sasa. Ndugu yake alisema jina lake huku akiweka tabasamu. Aisee, nisamee dada yangu, lakini hata hivyo nitakubadilisha na kuita Shani. Mama, unaniruhusu niondoke naye huyu ili nimlee, nimpeleke shule moja kwa moja, Omari alisema huku akimtazama mama yake. Baba, ni wewe tu, maana hapa amefeli la saba mbulula huyo. Kazi yake kudhurura tu, hana lolote, Mama Omari alisema. Dadangu mwache basi. Kufeli wamefeli wangapi mama? Basi dada, tuondoka sawa? Aya kaka. Ndugu wa Omari ambaye alimbadilisha jina kutoka jina lake halisi hadi Shani alisema. Mazungumzo yao yalifika kikomo na walikubaliana kuwa Omari anapaswa kuondoka na ndugu yake kwa lengo la kwenda kumsomesha huko. Na hata hivyo mzee Rambo aliomba kama kungekuwa na uwezekano basi Omari naye achukuliwe na Omari, kitu ambacho kilikubaliwa. Na siku iliyofuata walianza safari ya kuingia katika jiji lenye joto na hakuna mfano wake ndani ya Tanzania. Kituoni pilika pilika zilikuwa zinaendelea katika chumba ambacho kilikuwa kinafanyiwa vikao na Captain Jonathan. Siku hizi kilikuwa kinafanyiwa vikao na Captain Hilary. Siku hii alikuwa na kikao na askari mwenzake wakiwemo kina Falma, Kawat, Kal pamoja na Yoda, huku akiwa na askari wengine ambao walikuwa ni wapya katika timu ile. Alisogelea laptop yake ambayo ilikuwa inatumiwa na Captain Jonathan kisha aliwasha. Mwanga ulijitokeza katika ukuta na alianza kuzungumza. Guys, ni siku mpya, siku ambayo tunahitaji kuendeleza pale ambapo wenzetu walikuwa wameiachia. Najua ni muda mrefu sana, lakini hatuna budi kusema kwamba tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. As we planned this week, lazima kila kitu kitimie. Na uzuri niko na timu ambayo inanifahamu vizuri na inafahamu vitu vingi. Limbo, umefanya kazi na Captain Jonathan Falma, ingawa hujaonekana sana ukitembea naye, lakini una uzoefu katika kazi. Pia Kawati na Kal, halafu Yoda, nyinyi mlikuwa katika timu ya Captain Jonathan. Nadhani hata mimi pia. Sasa ni hivi, miaka 6 tangu kufa kwake na tunamkumbuka Captain kwa mambo mengi sana. Lakini kumkumbuka huku lazima twende sambamba na ahadi ambazo tulimwahidi siku ambazo tunamzika. Well, nadhani wote tunafahamu kuwa msaliti alikuwa ni nani na tulifanikiwa vipi kumweka katika mikono ya sheria na vipi tuliweza kumdondoshea mvua ya miaka 90 katika jela. Ila bado kuna kazi moja tu ambayo ipo mbele yetu, na hii Limbo alijaribu kunishirikisha, lakini nilimwambia kuwa ni mapema sana. Matukio kama haya tunapaswa kuyafanya wakati ambao mtendaji amekwisha sahau kabisa. Tutafanikiwa kumkamata kwa haraka mno. Aliweka kituo Captain, kisha alimtazama Limbo ambaye alitingisha kichwa chake kuashiria kwamba alikuwa pamoja na maongezi yale.
Carl alibaki kumtazama Hilary ambaye kwa sasa alishakuwa mkubwa wake wa kazi, na aliweka umakini katika kumsikiliza huku kichwa chake kikichambua kila hoja ambayo ilikuwa inatolewa na Captain. Next up ni mtu anaitwa Roger. Sina cha kuwasimulia sana, ila Yoda na imani unamfahamu vizuri kwa kuwa ulishaishi naye maeneo ya Kariakoo pale, alisema Captain Hilary huku akimtazama Yoda ambaye alikohoa kidogo kisha alisema, namfahamu Roger kama Rajabu, ila sijui ni Rajabu nani, lakini ninachofahamu ni kwamba alikuwa ni mtu wa karibu sana na Rajesh. Baada ya kifo chake ni yeye ndio alishika kama usukani, aliweka kituo Yoda. Okay, una sifa zake zozote ambazo umewahi kuziona kwake ambazo zingeharakisha kwetu kujua ukweli wa kwa nini alihusika na mauaji ya Lydia? Captain Hilary aliuliza kwa mara nyingine. What? I think ni kwamba labda wanawake. Yes, anapenda madem sana yule. But sidhani kama ile tabia hadi leo yupo nayo. Na kama ni hivyo, tunaweza kumtumia mwanamke gani? Aliuliza Yoda. Ukumbi mzima kwa sasa walitazamana kwa muda, kila mtu na kila mmoja wao alikuwa anamsubiri mwenzake kuzungumza kuhusu wazo ambalo alilitoa Yoda. Kama anapenda wanawake, basi itakuwa anapenda pia pombe au mziki. Kipo kimojawapo kati ya hivyo. Hivi vitu vinakwenda sambamba sana, ndio maana watu wa klabu wapo razi waseme wanawake bure ili kuwavutia wanaume, na ila hutosikia kwamba wakisema wanaume bure kwa sababu wanajua wanawake hawavutiwi na wanaume. Halafu penye wanawake kuna pombe au mziki, Carl alisema huku akiweka tabasamu. Carl alikuwa ni mtaalamu wa saikolojia, ingawa si sana, lakini kwa uchache na uzoefu ambao aliupata kutokana na kazi yake ya jeshi la polisi ulimfanya afahamu mambo mengi sana. Naye alitoa tofauti ambayo kila mmoja alikubaliana nayo. Walimtazama Carl huku wakitingisha vichwa vyao. Yes, we need the people like you. Yani kungekuwa na vichwa kama hivi 800 basi katika jeshi la polisi nawaambia kwamba kila kitu kingekwenda vyema kabisa. Tumepata starting point. Kinachofuata sasa ni kujua wapi na wapi huwa anatembelea na kufanya nini, alisema Captain Hilary. To me, kwa kuwa nimekaa sana maeneo ya Kariakoo pale, kuna mgawa mmoja ambao wafanyakazi wao wanapeleka chakula katika ofisi ile, like deriva hivi. So tukimtuma mmoja ya askari wetu pale kufanya kama uchunguzi kwa kupeleka chakula, kila kitu kitakuwa sawa, alisema Yoda ambaye alikuwa ni mzoefu Kariakoo. Yes. Nadhani kwa hii trick hawezi chomoka. I love you guys. Je, hiyo hoteli nani ambaye anaimiliki ili iwe rahisi kabisa kupandikiza mtu pale? Captain aliuliza. Sikumbuki nani in owner, na kiukweli ule mgawa sikumbuki, ila kama jeshi tukifika pale, si tunaongea na uongozi, sidhani kama itakuwa na shida lolote. Unaona, hili ni swala la wiki mbili tu au moja litakuwa limeisha. Tutajua kila kitu kuhusu Roger, alisema Yoda. Mawazo mbadala yalikuwa yametolewa na askari ambao walikuwa mahali pale, lakini mmoja muda wote alikuwa kimya tu, naye ni Kawat. Hakutaka kuzungumza jambo lolote hadi alipoulizwa na captain, ndio aliona nafasi ya kuzungumza. Niliwahi kumsikia captain siku moja akizungumza kuhusu Lydia, kumtuma katika kuwafuatilia akina Roger. Vipi kuna mtu anakumbuka labda simu ya Lydia ilipo? Lilikuwa ni swali ambalo Kawati aliuliza. Una maana gani? Aliuliza Yoda. Taarifa sasa hivi zinatunzwa katika email na huenda kuna mambo ya siri ambayo hatukuyafahamu. Na hata hivyo, huyo askari wa kike ambaye atatumwa kwa Roger ahakikishe kwamba anachukua taarifa zote za Roger kwa njia ya simu, alisema Kawati. Yes, umeongea kitu ambacho Limbo, wewe ndio ulikuwa na kila kitu cha Lydia. Please, tunaomba simu yake.
Tunaomba simu yake hapa na pia naomba simu ya Captain Jonathan. Baada ya hapo sasa tutahakikisha tunaangalia vipi katika email zao, tunafahamu kila kitu. Au ngoja nimekumbuka kitu, subiri. Captain Hilary alisema, mnajua nyani mzee amevuka mishale mingi sana. Kapteni aliwahi kuchukua email zetu ila sijui wapi na wapi aliziandika, kiukweli sikumbuki. Mkono wake ulianza kuchezea laptop kwa kasi ajabu mno, huku vidole vyake vikigusagusa keyboard ya laptop ile. Alichezea kama dakika 5 kisha alinyanyua kichwa chake. Oh yes, nimeona hizi hapa email ya Lydia. Imeandikwa lydia@gmail.com na password zake ni 17 27 27. Mwenye simu aingie kwenye hiyo email kisha log out email yake na aingize hapa, alisema Captain Hilary, huku akiendelea kuchezea tena laptop yake. Aliona email ya Captain Jonathan ikiwa na password yake, kisha nayo aliingiza katika simu yake. Limbo ambaye aliingiza email ya Lydia aliona mambo mbalimbali zikiwemo video, sauti, picha ambazo alimtumia Captain Jonathan pindi kulikuwa na ujumbe kutoka katika email yake iliandikwa ngonyaniadik@gmail.com. Ujumbe huu haukufunguliwa na muhusika wa siku, pia ulitumwa miaka 7 iliyopita. Umepata nini huko kwako Limbo? Captain Jonathan aliuliza. There are unread message, alisema Limbo huku akionyesha simu yake. Kutoka kwenye email, ndio? Yes, kutoka huko, na mtumaji anaonekana ni Ngonyani Sadiki. Sijajua huu ni nani, acha tusome kwanza, alisema Limbo. Kimya kilipita kwa muda, huku kila mmoja akitaka kusikiliza nini ambacho kiliandikwa kutoka katika ujumbe ambao unaenda kusomwa na Limbo. Limbo naye alikohoa kidogo na kuanza kusoma. Lydia, na kuonya kwa mara ya mwisho. Najua nilishakuonya kabla kuhusu michezo yako, lakini sikuwahi kukwambia kama unafanya michezo gani. Tena ulikuwa mkali mno. Ile siku ambayo tupo hotelini, sio kwamba sikufahamu kama ulikuwa unarekodi maongezi yetu. Ni hivyo tu. Niliamua kukuacha, lakini nilishajua kuwa wewe ni msaliti, unatusaliti, ila kwenye huu mtego ambao unaingia si mimi utanikamata, bali ni hao maboya boya tu wenzako. Mimi sitegemei madawa kuishi katika hii nchi. Nina biashara yangu haramu ambayo hata siku nikisema nikuonyeshe biashara ambayo nafanya, hutokaa utamani uniitie machoni mwako. Sikia Lydia, naomba tusingiliane katika maisha. Fanya mambo yako nasi tuache. Endapo ukiendelea basi ndio mwisho wako. Limbo alimaliza kusoma huku akimpa Captain simu ili atazame video ambazo zilikuwa katika email. Inaonekana huyu Ngonyani ni mtu mkubwa. Anyway, I have one thing. Mnakumbuka namba ambayo ilikutumieni zile meseji za kifo cha Lydia? Aliuliza Captain Hilary. Yes, ziko. Ingia katika upande wa WhatsApp, andika muuaji kisha utaziona. Captain alifanya hivyo kisha aliipata ile namba. Alirudisha simu kwa Limbo na kupiga zile namba, kisha mtu alipokea. Naongea na Ngonyani? Aliuliza Captain kwa sauti iliyoshiba hivi, lakini ilijaa upole ndani yake. Yes, wewe nani? Aliuliza. Captain Jonathan? Captain Hilary alifanya makusudi na kutaja jina la Captain Jonathan ili kujua kama atashtuka ama la. Mtego huu Ngonyani hakuuotea. Alijikuta anakata simu na kublock namba. Haraka Captain aliingiza namba yake kwenye laptop yake na kuhaki simu huku akiangalia ni wapi Ngonyani alikuwa anaelekea. Anaonekana anakaribia airport ya Mwalimu Nyerere. Listen, hakuna kuondoka kwa ndege yeyote ndani ya lisaa. Limbo, piga simu airport, baada ya hapo tutahakikisha kwamba anaingia katika mikono yetu, alisema Captain huku akiwaamrisha askari wengine kusimama kwa ajili ya kuanza safari ya kwenda airport kumkamata Ngonyani Sadik. Captain Hilary alionekana ni kama mtu ambaye alikuwa na haraka hivi ya kuwahi kutoka ofisini, lakini alizuiliwa na Kawat hata kabla ya kufika katika gari yake. Sasa sorry, kwa nini tusimtume mwanamke kwanza kwenda kwenye ule mgahawa ili kurahisisha mambo, alisema Kawat. Wazo lake lilimfanya Captain Hilary atafakari kidogo, kisha alisema, ngoja, najua nachofanya, ila wewe usiongozane na sisi. Fanya hivi, ingia moja kwa moja katika ule mgahawa, fanya mazungumzo, baada ya hapo tutaona inakuwaje. Sawa? Sawa mkuu, hakuna shida. Okay, take care. Chochote kitakachojiri basi utakuwa unanijuza, alisema Captain huku akiingia katika gari yake. Limbo, Falma walikuwa katika gari moja, pia Yoda pamoja na Karl nao walikuwa katika gari lingine, na kufanya kuwe na gari mbili za polisi ambazo zilipakia askari wengine. Kila mmoja alikuwa na silaha yake ya moto ambazo ndio zilikuwa katika kinga yao kwa sehemu ambayo walikuwa wanaelekea. Limbo alikuwa ameongozana na Falma, ambapo walianza kuongea wakiwa katika gari. Misheni hii tukikamilisha na kumtia hatiani huyu mtumiwa na kuhakikishia kwamba tutakuwa na pesa nyingi sana katika maisha yetu, alisema Limbo. Tunatumaini itakuwa hivyo. Kumbe jamaa alikuwa anataka kukimbia bwana, ila nimependa jinsi gani tulivyokuwa teamwork. Unajua ingekuwa hivi hivi tu angetoroka nchini na tusingebahatika kabisa kumpata hata atewe vipi, Falma alisema huku akimtazama Captain Hilary ambaye aliwaongoza na kuanza safari ya kuondoka katika eneo la kituo. Naye bila kusubiri aliwasha gari, kisha huyo alianza kuingia barabarani huku akiendelea kuongea na Limbo. Unajua haya muda mwingine ni kama ujinga tu, yani unafanya ama unayafanya alafu muda yanaanza kukuendesha mwenyewe. Ndio maana huyu mpuzi tunayoenda kumkamata leo hii, umeona nilivyosema tusikurupuke ile siku, si unakumbuka? Alisema yes, maana tungekurupuka tu tusingejua yote. Na kama alishawahi kumonya Lydia alafu kifo kingefanywa na Roja, ile picha alituma yeye. Limbo naye alimuunga mkono Faima. Ndio hivyo. Kwa hiyo sasa hivi tumeshapata kujua kwamba kuna misunderstanding kati ya hawa watu wawili. Maana kama ingekuwa sio hivyo hili picha lisingepatikana kweli kabisa. Ila acha tumalizie na hawa kwanza, kisha tutarudi kujua ukweli utakavyokuwa. Kweli kabisa Limbo, Falma alisema kwa kumalizia maongezi yale. Eneo la airport likiwa limefurika watu mbalimbali ambao walikuwa wamesimama katika mapokezi huku wakilalamika kwa nini ndege haziondoki. Kila mmoja alikuwa anasema la kwake tu. Wengi walikuwa wanalalamika utendaji mbovu wa watumishi airport bila hata kujua sababu ilikuwa ni jambo gani. Kaa chini, kaa chini, kaa chini wewe, nitakupiga risasi. Ilisikika sauti ya Ngonyani Sadiki ambaye alikuwa akimsihi mmoja ya wafanyakazi ambao aliwashika kukaa chini. Sauti hii ilikuwa inasikika kupitia runinga kwenye chumba kidogo cha ulinzi ambacho askari nao walikuwepo. Shit. Hili geni linatokea wapi? Mbona sio Mwarabu halafu analeta mambo yake? Watu wengine bwana. Alikuwa ni mkuu wa ulinzi pale airport akilalamika tu. Kila kitu kitakuwa sawa as long as tumepigiwa simu, makamanda wanakuja, sidhani kama kuna shaka yoyote, alisema mpambe wake ambaye alisimama kwa pembeni. Okay, just call them tujue wapo wapi, alisema mkuu. Mpambe alinyanyua simu na kumpigia Captain Hilary ambaye alisema sehemu iliyopo. Hakikisheni mnakuja haraka, tumeanza kupoteza watu wetu, kama huyu amepigwa risasi, alisema mpambe huku akimsimulia Captain Hilary tukio ambalo lilikuwa linaendelea katika runinga. Okay, very soon nakuwa hapo. Make sure mnatoa tangazo, watu wote wanakuwa eneo moja. Msiruhusu watu kufanya movement yoyote ile, alizungumza Captain huku akikata simu. Amesemaje huyo? Aliuliza mkuu. Amesema yupo njiani. Pumbavu. Yaani pumbavu kabisa ni. Yupo njiani nusu saa zima, alafu wafanyakazi wanaangamia.
Wanakufa kwa ujinga wake, si ndio? Kwa hiyo sisi kwa sisi tucheke tu. Kama hawezi kazi atuambie tuingie mzigoni. Sikia, mpigie simu mwambie sisi tunaingia wenyewe kwenye kile chumba cha wahudumu. Yaani tuingie kabisa kwenye kile chumba cha wahudumu, lazima tuhakikishe kwamba uhai wa watu wetu unakuwa sawa. Yaani kabla hajamalizia tu alitupa jicho katika runinga, aliona Ngonyani akimshika mtu mwingine na kumpiga risasi. Have you counted them? Umehesabu watu ambao wamekufa? Tell them minutes. Anumbered, eh? Zinahesabika sekunde na dakika ambazo nimewapa suni, nitaingia wenyewe. Ngonyani alikuwa katika chumba cha wahudumu wa ndege ambao walikuwa wamejiandaa ili kuanza majukumu yao siku ile. Lakini naye baada ya kuona amekwisha otewa, aliamua kuwavamia ili kulinda usalama wake. Hakuona njia nyingine ya kujinasua zaidi ya ile tu, vinginevyo angekamatwa. Alihakikisha anawaua baadhi ya watu, kisha alimkamata mmoja ambaye alitoka naye nje. Nje polisi walikuwa tayari wameshafika, huku wakiwaambia watu wakae sehemu moja. Walizunguka eneo zima la airport wakiwa na silaha za moto. Jeshi la polisi lipo hapa, naomba ujisalimishe tafadhali, alisema Captain Hilary huku akinyata taratibu. Sauti yake haikuweza kumtoa nyoka pangoni. Ndio kwanza Ngonyani alibaki amejizuia hivi, hata kutoka mazima alishindwa. Mtu ambaye alikuwa amemshika aliendelea kugandamiza bastola lake huku akimtishia kwamba atamuua, hali ambayo ilimzidishia hofu sana mtu yule ambaye alikuwa analia muda wote tu. Siwezi nikatoka, weka silaha yako chini ndio nitatoka, alisema Ngonyani. Okay, hakuna shida. Hakuna shida, naweka hii hapa tena, hiyo hapo naweka chini. Captain Hilary aliongea huku akiweka silaha yake chini na kuisukuma hadi sehemu ambayo Ngonyani alikuwa amejificha. Ngonyani baada ya kuona silaha iko mbele yake, aliamua kumsukuma mtu ambaye alikuwa amemshika, kisha alimimina risasi kama sita hivi. Papo hapo mtu yule alipoteza maisha. Kamera zilizokuwa maeneo ya airport ziliendelea kumwonyesha Ngonyani akiwa na hasira kiasi. Uso wake ulikuwa umefura hivi. Tukio la kuuawa kwa mmoja wa wafanyakazi wa ndani ya ndege lilikuwa linatazamwa sana na mkuu wa ulinzi. Have you seen? Umeona ujinga ambao wanaofanya hao askari? Eh? Askari kanzu hawa. Sijui ni nini? Eh? Watu wangapi wanakufa? Ona sasa, ona. Adui anaseti kabisa risasi nyingine kwenye bastola, lakini bado wana. Kabla hajamalizia tu alipigwa ngumi moja ya pua na mpambe wake, ngumi ambayo ilimpeleka chini kabisa. Watu wako kwenye mission, unapiga kelele, unasema utenda, mbona uendi? Muda wote unaniongelea mimi tu hapa, mpambe alisema kwa jazba. Limbo, Karl na Yoda walikuwa wakimtazama captain ambaye alikubali kuhatarisha maisha yake, huku akimsogelea Ngonyani ambaye aliamua kujitokeza wazi akimnyoshia bastola Captain Hilary. Kwa nini unataka kuendelea kuua Ngonyani? Just relax alafu tuzungumze vizuri, alisema Captain kwa sauti ya upole. Huna hadhi ya kuongea na mimi we mpu. Kabla hajamalizia kauli yake, risasi iliyolengwa vyema na Falma ambaye alikuwa nyuma yake ilitoa vyema kwenye bega la mkono wa kulia wa Ngonyani. Mkono wa kulia ndio ambao ulishika bastola. Hivyo basi kupigwa kwa risasi katika mkono ule kulifanya bastola ile kudondoka. Tena ilienda chini kabisa, lakini hii haikusaidia kupona kwa Falma ambaye alirusha risasi, kwani kisu ambacho kilikuwa katika kiuno cha Ngonyani kilichomolewa na kurushwa vyema kwenye usawa wa shingo ya Falma. Kilifanikiwa kuingia kwenye shingo ile kupita sehemu ya koromelo. Papo hapo damu zilianza kutoka. Kitendo hiki kilimkera sana kapteni ambaye hakutaka tena kujishusha mbele ya mhalifu. Alimvamia kama simba anavyomvamia swala. Mkono wa kushoto ulikuwa mbele yao kati ya Captain Hilary na Ngonyani ambaye alikuwa amejazia kiumbo hivi. Abiria na baadhi ya askari ambao walikuwa mahali pale nao walikusanyikana.
Kisha walitengeneza duara ambalo lilikuwa ni kama ulingo wa watu wale kupigania. Captain, kill, kill him, kill him, alisema Limbo ambaye alikuwa na hasira kiasi. Muue tu, kama unamuua wewe muue tu, alisema Falma huku akipiga makofi. Yes, do it. Tutatetea, ameua watu wengi sana ndani ya ofisi ya ndege, alisema mmoja wa watu ambao walizunguka katika eneo lile. Hana nafasi ya kuendelea kumaliza watu wengine huyu. Alikuwa anasafirisha watu kupeleka Oman. Huko aliuza viungo vya watu wengine. Namkumbuka, just kill him. Mama mmoja ambaye alikuwa asili yake ya Kiarabu alisema. Maneno ya wazalendo yalikuwa yanapita kwa watu wote wawili, si Captain wala Ngonyani ambaye alishindwa kusikia maneno yale. Kila mmoja aliyasikia vyema tu, na Captain alijiweka sawa ili kuweza kumkabiri Ngonyani ambaye alikuwa wa kwanza kurusha ngumi, na ngumi ile ilifika kwa Captain katika pua yake na kumtoa damu. Maumivu makali yalianza kwenye pua na kusambaa mwili mzima, na alijiweka sawa ili apate kulipa kisasi cha kitendo kile ambacho amekipata. Wakati amezubaa kuiangalia damu yake, mara ghafla ngumi nyingine ilirushwa na Ngonyani, lakini hii iliotea na kurudisha katika kichwa. Mkono wa Ngonyani ulihisi kama alipiga kwenye chuma hivi. Vidole vyake vilimuuma, aliamua kunyoosha na huku akirukaruka kama mtindo wa Paranawe hivi. Njoe malaya, alisema Ngonyani huku akijiweka sawa. Captain naye aliamua kumjibu kwa vitendo. Alimsogelea na kuanza kurusha ngumi za haraka haraka na huku akilenga sehemu ya kifua na kichwani. Ngonyani alijaribu kujizuia lakini alishindwa. Ngumi zilikuwa nzito sana, kila iliyokuwa inamfikia ilikuwa afadhali, na kila aliyokuwa anaipata alijikuta anapoteza mwelekeo na kuyumba hivi. Aliyumba kulia na kushoto, kisha alikaa sawa, lakini ngumi ya sehemu ya siri ilitua na kusisimua mwili mzima. Alibaki amejishika huku akirukaruka tu. Kapteni alitumia huo mwanya kwa kurudi nyuma kidogo, kisha aliseti mguu wake vyema kwa ajili ya kurusha teke. Ndivyo ilivyokuwa, na alikimbia kwa spidi ya ajabu na kuruka teke ambalo lilifika katika uso wa Ngonyani. Meno yake matatu yalidondoka chini na damu zilianza kumtoka mdomoni. Captain, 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 Captain. Sauti kutoka kwa watu ambazo walikuwa wamemzunguka Captain. Alikuwa wakipiga makofi na kuimba. Yoyote ni kumpongeza kwa kile ambacho alikuwa amekifanya. Teke lile licha ya kumuumiza, lakini pia lilimfanya adondoke chini. Sehemu ambayo alikuwa amedondoka ndipo kulikuwa na bastola yake. Baada ya kuona amepata ulinzi wa maisha, aliamua kujihami moja kwa moja. Alimsogelea Faima ambaye nafasi yake ilikuwa imeshaaga maisha. Alivyomshika alihisi ni baridi, aliamua kumwacha na kumsogelea mtu mwingine. Upande wake wa kushoto alimwona mwanamke ambaye alikuwa ni mjamzito. Alimkimbilia huyo na kumshika. Pisheni, pisheni, alisema Ngonyani huku akiwa ameweka bastola katika shingo ya yule mwanamke. Mwenye roho nyepesi walishindwa kuangalia tukio lile. Kwao walijua kwamba ni lazima Ngonyani angemuua yule mwanamke. Ni kweli ilikuwa hivyo mara baada ya Captain Hillary kutaka kumsogelea. Basi naye alimsukuma yule mwanamke, kisha alifyatua risasi ambayo ilipenya katika tumbo, kisha ilipita na kichanga. Subhanallah. Jesus Christ, what is this? Mungu wangu, kafyatua risasi kwa yule mama. Kapteni, muue, usimwache, watu walisema huku wakiwa wameshika vichwa vyao. Hasira zilimpanda kapteni, alihisi hakuwa na sababu ya kuendelea kumhurumia nafsi ambayo imepotea na imepoteza uhai za watu wengi. Aliamua kupiga hatua, hakujalisha itakuwaje, lakini alichokuwa anakihitaji ni kumuua Ngonyani. Alipiga hatua na hatimaye alifika na kumfikia Ngonyani. Ngumi zisizopungua 30 zilitoa katika uso wake na kumdondosha chini. Kapteni hakuona imetosheka, alimkalia kwa juu kisha alianza kumpiga ngumi za haraka haraka. Uso wa Ngonyani ulibomonyoka kuanzia kuvimba katika macho yake, pua ikiwa imetoka damu nyingi muda wote, na ghafla uhai wake uliishia pale. Lakini Captain hakuacha kuendelea kumpiga. Alikuwa kila akikumbuka kifo cha Captain Jonathan, basi aliendelea kumpiga kwa nguvu mno Ilibidi askari wengine wamtoe. Zoezi lilikuwa ni gumu sana kwa Captain Hilary, lakini alifanikiwa kumuua jambazi ambaye alihusika katika kifo cha Lydia. Askari wote waliona wamefanikiwa kuokoa maisha na kuokoa mamia ya watu ambao walianza kuuawa mahali pale. Hongera sana Captain, alisema Limbo huku akimkumbatia Captain ambaye alikuwa ameloa damu mwili mzima. Asante sana Captain, alisema huku akimwangalia Ngonyani ambaye kwa hivi sasa ni marehemu. Mpumbavu huyu, alihusika moja kwa moja na kifo cha Lydia, aliongeza Captain, kisha alitoa macho yake katika mwili wa Ngonyani na kupeleka katika mwili wa Falma. Kuna ambaye amemwangalia Falma? Aliuliza huku akirudisha macho kwa Limbo na Carl. Hapana Yuda, fanya mpango umpeleke hospitali, alafu wewe mama samani na kuhitaji mara moja, Limbo alisema huku akimuita mwanamke ambaye mwanzo alidai alikuwa anafahamu sehemu ambayo Ngonyani alikuwa anaendesha mauaji mara kwa mara. Nani mimi? Yule mama alijinyosha kidole katika kifua chake. Naam, njoo, kuna baadhi ya mambo nataka kujua kutoka kwako, Limbo alisema, na mama alisogea mahali pale. Limbo alihitaji kufahamu nini haswa Ngonyani alikuwa anakifanya, kufuatilia kauli ya yule mama ambaye alizungumza kwamba Ngonyani ni muuaji na anauza watu na kuwapeleka Oman. Alimtazama mama vizuri na kisha alianza kumuuliza maswali kwa sauti ndogo hivi. Captain pamoja na Kali walisogea pembeni huku akiongea mambo mengine yaliyohusu namna ya kuondoka maiti mahali pale, ikiwemo maiti ya mama mjamzito ambaye alipigwa risasi na Ngonyani. Ulisema kwamba unamfahamu huyu mtu. Sijui utakuwa tayari kutueleza jeshi la polisi kama unamfahamu vipi, alisema Limbo ambaye alimwangalia yule mama kwa umakini mno. Mama alishusha pumzi kidogo kisha aliwatazama abiria wengine ambao walikuwa wanaelekea katika ndege, kisha alisema, natakiwa kuwahi ndege muda huu, naenda Arusha kama unavyofahamu. Usafiri wa ndege ukiukosa ndio basi tena. Ni sawa, ila msaada wako ndio utatusaidia sana katika kuokoa watu wengi ambao hatujui wapo wapi. Hata sijui nisemeje, ila naomba unihakikishie ulinzi tafadhali. Ulinzi upo, ndio maana nimekuita pembeni ili tuweze kuzungumza wawili. Maisha yangu nakuomba sana nihakikishie hili. Ni hivi, kuna nyumba ipo Kawe, sijui ya mtu gani anaitwa nani vile, ila aliwahi kuuawa miaka 6 iliyopita. Na sijafahamu vizuri ile nyumba ilinunuliwa na Ngonyani baada ya kifo cha yule mtu. Ehe, ndio mna nini humo ndani? Ndani ya hiyo nyumba ndio kuna kila kitu ambacho mtakihitaji. Mama alitoa maelezo lakini hayakutimia vizuri. Limbo alijaribu kuunganisha matukio mawili ili kuendana na kile kitu ambacho yule mama alikuwa anakiongea. Aliangalia kulia, alimwona Yoda akiwa anaelekea upande aliyokuwepo. Aliamua kusimamisha kwa ishara ili aendelee kumhoji mwanamke yule mwenye asili ya Kiarabu. Nakumbuka vizuri kwamba ndani ya ile nyumba kuna chumba cha siri ambacho tuliingia kuna siku, lakini sikumbuki kuna nini kingine. Limbo alieleza kwa kuanza kumfafanulia mama namna ambavyo nyumba ya Lani ambayo imenunuliwa na Ngonyani. Unazungumzia mlango upi? Wa chumbani kwake ambapo kuna chumba kingine cha siri. Baada hapo sijui kuna nini. Okay, kuna chumba kingine ambacho hicho kuna magunia mengi sana, mengi mno ndani yake. Na ndani ya yale magunia kuna miili ya watoto wa kike ambao ni malaya wa hapa Dar es Salaam. Wanachukuliwa kisha wanapelekwa katika ile nyumba, wanauawa na kuwekwa madawa ya kulevya ndani yake. Mwanamke alieleza huku akimtazama Captain Hilary ambaye alikuwa anachezea simu ya Ngonyani. Hatari kama ni hivyo. Kwa hiyo inakuwaje sasa hadi uweze kufika huko? Aliuliza Limbo.
Kufika kama ulivyosema kuna chumba cha pili. Sasa ndani ya chumba kile kuna kitufe kidogo cheusi, utaweza kukiona kama hautakuwa makini sana, lakini ukikibonyeza hicho kitakufunguka. Ndani ya hicho kitufe, ndani ya hicho chumba kuna miili tu ama kuna kingine? Sijafahamu kama unaweza kwenda, nenda, nahisi yangu yatakuwa ameisha, mwanamke alisema, na huku akionyesha kwamba ni kama anataka kuondoka hivi. Excuse me, ya mwisho hii. Unamfahamu mtu anaitwa Roger? Naye pia ni muuaji kama huyu. Tena sasa hivi wanashirikiana katika kuuza madawa kulevya. Yaani Roger alikuwa anaweka madawa katika miili hiyo, kwa hiyo anafahamu kila kitu. Aliweka kituo yule mama na kisha aliangalia begi lake ambalo lilikuwa kwa pembeni kidogo. Usitake ufahamu kila kitu kutoka kwa mwanamke, nenda kamuulize mwingine, mama alisema, kisha aliondoka mahali pale hata Limbo alipomuita kutaka tena kugeuka. Maelezo ya mama yalimpa mwangaza Limbo kwamba kumbe hata Roger naye anahusika katika mpango mzima ambao ulikuwa unaendelea katika nyumba ya Lani. Alimtazama kapteni ambaye alimsogelea ili kumpa machache ambayo ameyatoa kutoka kwa yule mwanamke. Amesema nini na nini amesema? Captain aliuliza. Wameshirikiana, nadhani tunapaswa kwenda katika nyumba ya Lani. Alafu sijaelewa ile nyumba alinunua vipi Ngonyani? Limbo alijibu huku akimuuliza Captain swali kuhusu nyumba ya Lani ambayo baada ya kifo chake nyumba iliwekwa mnada na mtu ambaye alinunua hakuwa ni Ngonyani, lakini yule mwanamke alimuelezea kwamba ile nyumba ilinunuliwa naye. Sijafahamu, labda IGP anafahamu kila kitu. Kwa hiyo kasemaje, maana hujatuambia? Captain Ilali alirudia tena swali lake ili apate tu kufahamu ukweli wa mambo. Roger anashirikiana na huyu tuliyemuua leo hii. Pia kuna biashara haramu ambayo wanaendesha katika nyumba ya Ngonyani. Kwa hiyo tunapaswa kwenda huko muda huu, alisema Limbo. Biashara haramu? Ndio. Biashara gani hiyo? Madawa kulevya pamoja na viungo vya watu, na pia wanasafirisha watu kutoka nchini hapa Tanzania kwenda Oman, alisema Limbo. Captain alishtuka kidogo, kwani ilikuwa ni taarifa ambayo hakuitarajia kabisa kusikia wakati ule. Aligeuza macho yake na kumwangalia mwanamke ambaye alizungumza na Limbo muda mfupi uliopita, lakini hakufanikiwa kumuona. Shit, tulipaswa kumhoji vizuri yule mtu, kama ni yeye ndio alikwambia haya. Ya, ni kweli, ila nini? Ameshaniambia mengi, kati ya mengi asiyoniambia. Una maana kwamba tunaweza kwenda kwa Lan muda huu hapa? Kuna mizigo mingi tunapaswa kwenda kuichukua na kuokoa baadhi ya watu. Unafahamu nini katika ile nyumba na funguo una? Kuna vitu ninavyo vitasaidia kufungua, Limbo alimjibu Captain, kisha wote wawili walitazamana kwa sekunde kadhaa na kupeleka macho yao upande ambao Yoda alikuwepo. Yoda, ongea na watu. Yoda, ongea na Kawat, tukutane kwa Lan, alisema Limbo. Kwa nini? Tunahitaji kumkamata Roger and I'm sure he will be there. Sawa, hakuna shida, alisema Yoda, na Captain alimwangalia Carl, kisha walimpa maelekezo ya kuwasimamia watu ambao walikuwa majeruhi mahali pale na kuwapeleka katika hospitali, huku yeye Yoda, Limbo wakiondoka na kuelekea katika nyumba Lani. Kawat alikuwa amefika katika mgahawa na kusimama nje kidogo huku akiangaza macho. Macho yake yaliranda kulia na kushoto, kana kwamba kuna jambo hivi alikuwa analitafuta. Mbele yake alikatiza mhudumu wa kike ambaye alikuwa mrefu kiasi, mwenye rangi ya maji ya kunde. Shepu nzuri ya kuvutia ilimfanya mwanamke yule muda wote atamaniwe na wanaume wengi, na tena waliofika katika eneo lile wengi walimtamani. Kawati alimuita ili apate kuzungumza naye. Excuse me, naweza kuongea na wewe? Yeah, nipo na kazi nahudumia wateja wengine, kwa hiyo itakuwa ngumu. But una jambo la muhimu, just take my number.
Sorry, simu inaita. I will back, ngoja niongee na simu kwanza. Kawati alimkatiza yule mwanamke na kisha alisogea pembeni ili kuongea na simu. Mhudumu naye hakuwa na sababu ya kuendelea kukaa katika eneo lile, aliamua kuondoka. Ulishafika katika mgawa? Aliuliza Yoda. Ndiyo, kuna nini? Stopisha, hakuna tena mission, tumepata kila kitu, njoo kwa Lani muda huu. Mbona ghafla hivi? Kwa nini msingesema tangu mwanzo? Fanya hivyo, muda huu sisi tupo njiani, tunatoka airport, sawa? Yoda alisema. Du, sawa bwana, hakuna shida, Kawati alisema, kisha aliondoka mahali pale. Wakati anaondoka, kuna watu wawili walipishana nao, naye hakujua wale watu walikuwa ni akina nani kutokana na nguo ambazo walikuwa wamevaa. Hata hivyo, haraka haraka wakati anaondoka katika eneo lile lilimfanya asitambue kwamba wale watu walioingia walikuwa ni kina Roja na wenzake. Nao walifika hadi katika meza ya kukaa, ndio wakimtazama mhudumu ambaye alijipitisha, lakini hakuwa yule ambaye alifanya mazungumzo na Kawati muda mfupi uliopita. Lete bia chapo, alisema Roja. Ipi? Yoyote ile leta. Okay, baridi au moto? Maswali yasiwe mengi, leta bia, Roja alijibu, lakini alionekana kuwa mkali mno. Kisha alimwangalia mwenzake ambaye alikaa upande wa pili wa meza. Ngonyani amekufa. Tunatakiwa kuhamisha ule mzigo muda huu, lazima tufanye hivyo. Tukisubiri hadi kesho hatutaweza kuhamisha, alisema Roja. Tunapeleka wapi? Najua ni ngumu sana na maana si unajua kuna vitu vingi pale mule ndani, mwenzake alisema. Anyways, ngoja aje huyu mbuzi. Ngoja aje huyu mbuzi tunywe kisha tuondoke, tutajua tunafanyaje. Kwa nini tusipange hapa hapa? Kule tujue kabisa tunaenda kufanyaje. Kuua tu kama ambavyo wamemuua Ngonyani ndivyo kifo kila mmoja ambaye atajaribu kutufuatilia kitakuwa mbele yake, alizungumza Roja. Pombe zililetwa na walikunywa, na huku akiendelea kupanga mikakati ya kuweza kutunza maslahi yao, hasa katika dili lao ambalo lilikuwa ndani ya ile nyumba ya Lani. Roja alitambua wazi kwamba askari lazima watafuatilia kuhusu maisha yake, na kufanya hivyo moja kwa moja kungefanya kupatikana kwa watu ambao wamewaua na hata madawa yao pia yangepatikana, jambo ambalo alitaka kulizuia hata kabla ya polisi hawajastuka. Asijue kwamba Captain Hillary pamoja na wengine walikuwa wanaelekea katika nyumba ya Lani, ambapo huko lengo lilikuwa ni kufuatilia tu biashara ambayo Roja alikuwa anaifanya. Tunaweza kuondoka sasa, alisema Roja huku akimtazama mwenzake. Poa, hakuna shida, wenzake walisema, kisha waliondoka mahali pale hadi kwenye gari moja kwa moja walielekea nyumbani kwa Lani ambako ndiko kulikuwa na mizigo yao haramu, ambao hakuna wengine ambao walifahamu isipokuwa ni wao tu. Safari yao ilikoma katika geti la Lani. Roja alishuka katika gari, alifungua geti, lakini macho yake yaliona kuna gari zingine zikiwa ndani yake, tena zikiwa za polisi. Nilishakwambia, Roja alisema, kwamba hawa mbwa wanatufuatilia. Wapo ndani kwani? Ndiyo, hawa mbwa wapo ndani. Tupite kwa njia ile ya nyuma, alisema Roja. Wamefikaje tena? Hatuhitaji kujua. Hatuhitaji kujua hilo kabisa. Lakini tunapaswa kumuua kila mmoja ambaye tutamfumania mbele yetu, Roja alisema huku akimuongoza mwenzake kupita njia ya mlango wa nyuma. Kikosi kilichoongozwa na Captain Hillary walikuwa wameingia ndani hadi katika chumba ambacho Lani alikuwa analala. Namba ambazo zilikuwa kwenye picha zilifananisha kufungua mlango na chumba cha pili cha siri ambacho mlango wake ulifunguka. Limbo, umejuaje yote? Aliuliza Captain. Kabla ya kifo cha Lydia tulifika hadi hapa na sehemu hii tulikuta maiti kama 8 hivi, Limbo alisema huku akiangalia kwa chini. Alifanikiwa kuona kitufe ambacho aliambiwa na mama wa airport. Alibonyeza kitufe kile, ghafla ukuta ambao nao haukujulikana, yaani kama kulikuwa na mlango, ulianza kujiachanisha vipande. Yaani kipande kimoja kilikwenda kulia na kingine kilikwenda kushoto. Kisha mwanga mkubwa waliuona mbele yao.
Magunia ambayo yalikuwa zaidi ya 700 wakiyaona huku wakishangaa ukubwa wa kile chumba. Mungu wangu, kumbe kuna chumba kingine cha siri hivi. Captain Hillary alijikuta anatahamaki. Wakati Lydia ananipeleka hapo nje, sikufahamu kama kulikuwa na chumba hiki kingine tena, sikukifahamu. Nadhani ndio sehemu ambayo walimuua. Yes, nadhani ni hivyo. Na si unaona ile meza pale? Limbo alisema huku akinyoshea kidole katika meza ambayo ndio aliyolazwa Lydia na kuchinjwa. Haya ni kuchoma moto tu, Yoda alisema. Humu ndani mna madawa pamoja na viungo vya... Limbo alitaka kuzungumza lakini ghafla alikaa kimya baada ya kuona taa imezimika na mlango ambao waliingilia ukawa umejifunga. Giza lilikuwa mbele yao huku sauti ya makofi ikisikika tena kutoka upande wa mbele ambao walikuwa wakiutazama. Karibuni, karibuni sana. Wapelelezi, jiandaeni kufa mmoja mmoja. Baada ya mwingine tu, naanza na wewe. Sauti hii iliambatana na kilio cha Yoda ambaye alipigwa kishoka katika kichwa chake kisha alidondoka chini. Pumzi yake ilishia hapo hapo. Taa iliwaka tena. Sasa askari wote walishangaa baada ya kumwona mwenzao yupo chini ameshapoteza uhai. Tukio ambalo lilitokea mahali pale la kuzimika umeme ghafla kisha kishoka kikarushwa na kuondoka na uhai wa Yoda kiliwafanya askari wakae sawa, na hata ulipowaka ilibidi kila mmoja akae kwa uangalifu mkubwa ili tu wasije endelea kufa zaidi na zaidi. Limbi, be attention please, Captain Hillary alisema, lakini taa ilizima tena hata kabla ya Limbo kukaa vizuri. Mnaingiaje kwenye nyumba ya mtu bila idhini yake? Sauti ilisikika mara mbili. Usitutishe, kama wewe ni kidume jitokeze. Si unaona uko zako kwenye giza? Captain Hillary aliongea kama kumchokoza mtu alizungumza. Humu ndani hajawahi kutoka mtu. Hakuna mtu ambaye amewahi kutoka humu ndani. You gonna die. Sauti ilimjibu Captain kisha taa ikawaka. Mwanga ulipomulika ilimwonyesha Captain ambaye alikuwa amejificha kwenye gunia ambalo likiwa linavuja damu. Damu ile ilimdondokea Captain ambaye aliitazama vizuri. Kumbe ni kweli wanaua watu, alisema moyoni. Moyo wake ulipeleka mapigo mbio na alitazama kiunoni kwake kama alikuwa na silaha. Yes, ipo. Alichomoa kisha aliseti sawa. Alimtazama Limbo ambaye alikuwa amesimama sehemu ambayo alikuwa mwanzo. Limbo naye alifanikiwa kumwona Captain. Alimpa ishara ya kunyosha kidole gumba. Muda dakika 2 za sauti ilisikika, lakini kabla haijamalizika mlio wa risasi ulisikika. Ilikuwa ni risasi iliyotoka katika mkono wa Kawati ambaye alikuwa katika mlango ambao ulikuwa nyuma na ndio Roja na mwenzake waliotumia kuingia pale mule ndani. Kwa bahati mbaya, wakati wanaingia walikuwa wamejiamini mno, yani kwamba hakuna mtu ambaye anafahamu mlango ule, hivyo waliacha wazi. Kumbe Kawati alipofika katika nyumba lani aliwatafuta wenzake lakini hakufanikiwa, na hii basi ndio ikamfanya azunguke upande wa pili wa nyumba, na ndiyo aliuona mlango ule ambapo alikaa nje kwa muda kidogo akisikiliza kwa kina ni nani walikuwa ndani. Alipogundua kuna sauti ilisikika ikiugulia maumivu, alijua mule ndani walikuwa ni wenzake, naye alijiweka sawa kisha aliingia. Tukio la kwanza lilikuwa ni kurusha risasi ambayo ilisafiri moja kwa moja kisha ilitua katika mgongo wa mtu ambaye aliongozana na Roja. Tukio hili lilimwacha Roja njia panda. Haraka haraka aliamua kujificha huku akimtazama mwenzake ambaye alidondoka chini huku akikoroma. Uhai wake ulikuwa unachungulia kaburi. Kawati alimsogelea kisha alimshika kichwa chake. Tukio hili lilimwacha Roja njia panda. Haraka haraka aliamua kujificha huku akimtazama mwenzake ambaye alidondoka chini huku akikoroma. Uhai wake ulikuwa unachungulia kaburi.
Kawat alimsogelea kisha alimshika kichwa chake. Yupo wapi mwenzako mbwa wewe? Aliuliza Kawat. Jiulize mwenyewe hilo swali. Yule mtu alijibu kwa dharau mno, kitendo ambacho kilimchukiza Kawati. Aliamua kumpiga ngumi ya pua kisha alimuuliza tena, yupo wapi mwenzako? Huu yupi ambaye unamzungumzia? Alisema yule mtu. Oh, unajifanya hutaki kusema, si ndio? Sasa ngoja. Kawati alisema huku akivuta mkono wake wa kulia, kisha alikunja ngumi kwa ajili ya kumpasua yule mtu. Kawati, Kawati, relax, relax, Limbo alisema huku akianza kumpiga hatua. Hakuna ambaye alifahamu kama mtu yule alikuwa mwenyewe ama walikuwa wawili, jambo ambalo lilimfanya hata Limbo ajiamini na kuanza kumfuata Kawati ili apate kuzungumza naye. Kawati naye aliamua kumsikiliza Limbo ambaye alikuwa mbele yake tu. Usimuue huyu, atatusaidia kumpata Roja na imani anajua wapi, alisema Limbo. Roja lazima awe humu ndani, sio bure kuwa wenyewe, sio bure. Perhaps ni mlinzi, tutajuaje? Awezi kuwa mlinzi ili hali nje kuna gari lake. We boya, yupo wapi Roja? Aliuliza Kawati huku akimpiga yule mtu. Yule mtu jicho lake lilikuwa linavuja damu. Alitanua vyema na kumuona Roja ambaye alikuwa ameshika vishoka viwili katika mkono wake. Alitabasamu kisha alitengeneza mate mazito mdomoni wake na kumtemea Kawati. Sijui yuko wapi, alisema kwa jeuri mno. Pumbavu mbwa, unanitemea mate si ndio? Kumbe unijui vizuri. Hasira zilimpanda Kawati kwa kitendo kile. Alimshika yule mtu kisha alimpuruza kutoka sehemu ambayo aliyokuwepo hadi karibu na ukutani ambao ulikuwa una vipele vipele, na tena vipele vyenyewe vikiwa vya mchanga. Alimburuza kwa nguvu, hali ambayo ilimfanya yule mtu kutokwa na damu nyingi, huku sura yake ikiwekwa michubuko. Kawati, embu mwache kwanza, mwache, Captain alisema huku akirudisha silaha yake katika kiuno. Sasa wote watatu walikuwa wamekusanyika katika sehemu moja wakimtazama mtu ambaye aliburuzwa na Kawati akizalilishwa. Na basi akaweza kusema ukweli, lakini haikuwa hivyo. Captain, hawa wahalifu tunawachaje kwa mfano? Kawati alisema kwa jazba. Usijali, kila kitu kitenda sawa. Limbo, naomba tuanze kuangalia haya magunia yana nini, Captain alisema. Da, ila wewe msenge, yaani wewe unanitemea mate, alisema Kawati huku akimpiga ngumi yule mtu na kumwacha. Mfunge pingu, ataenda kuozea jela mboyo, alisema Limbo huku akimpa pingu Kawati. Mikono yule mtu iliingia pingu, naye aliweka tabasamu wa kuonyesha kuwa na wasiwasi wowote kwa kitendo kile, kwa kuwa tayari alishakuwa na uhakika kwamba Roja atamuokoa tu. Magunia yalianza kufunguliwa. Walifungua magunia kama 10 hivi. Ndani walikutana na viungo vya binadamu. Binadamu hawa wengi sana walikuwa ni wanawake, jambo ambalo lilizidi kuwachanganya. Hakuna nini hadi kila gunia ambalo tunafungua tunakutana na wanawake tu, aliuliza Captain. Hao wote ni makahaba kutoka maeneo mbalimbali ya jiji hili. Limbo alitaka kujibu lakini taa ilizima na ghafla kishoka kidogo kilirushwa na kumkosa. Attention, kuna mtu, alisema Captain huku akijificha kwenye gunia. Mkifanikiwa kuondoka hapa basi mtakuwa mabingwa. Lilikuwa ni sauti tena la Roja. Roja alijiamini kana kwamba katika eneo lile hakuna ambaye angeweza kuondoka. Alijipa asilimia zote kuwa lazima angeweza kuwaua askari wale. Kapteni Hilary naye alijiandaa kukabiliana na tukio ambalo litatokea mbele yake huku kiza kikiwa mbele yake. Alijipanga vyema. Kishoka kingine kilirushwa kimo cha kati ambacho kilifika katika paja la kapteni ambaye alijikuta anadondosha bastola lake chini. Alipiga kelele ya maumivu, sauti ambayo ilifanya Roja acheke mno. Niliwaambia lazima mfe, alisema Roja, kwa kuwa alikuwa amejificha.
Naye alifahamu kila sehemu ya chumba kile. Ilikuwa ni ngumu kufahamu wapi alikuwa amejificha. Listen, kama kweli wewe ni shujaa na unajiamini, basi washa taa, alisema Kawat. Inaonyesha wewe unaongea sana, alisema Roger huku akiweka sawa kishoka chake. Alianza kulia na kushoto. Alimwona Kawat alipojificha huku mkono wake wa kulia ukiwa umeshika bastola. Alisogea hadi kwenye taa kisha aliwasha kwa sekunde 3 tu na kurusha kishoka ambacho kilitua katika mkono wa Kawat. Papo hapo mkono ule ulidondoka chini kisha taa ilizimwa. Niliwaambia mtakufa, Roger alisema huku akicheka kwa dharau kabisa. Captain alisikia kilio cha Roger ambaye alikuwa analalamika baada ya mkono wake kukatwa. Moyo wa Captain ulijawa na maumivu kana kwamba ni yeye tu alikuwa amefanyia jambo lile. Alijiweka sawa na kuanza kuzunguka taratibu. Ghafla mwanga uliwaka, kishoka kilirushwa tena kimo cha shingo. Malaika wa heri alimwambia angalie kulia. Alibahatika kukiona kishoka kile na aliweza kukikwepa. Umekikwepa? Ah, kingine hicho, Roger alisema, kisha alirusha vishoka viwili kwa mpigo. Cha kwanza Captain alifanikiwa kukikwepa, lakini cha pili kilimfika katika bega lake na kuganda. Niliwaambia hakuna wa kuondoka hapa. Okay. Na wote mmeumia. Mmeumia tamwe, Roger alisema kisha aliwasha taa. Safari hii hakutaka tena kuongea. Sasa alirusha vishoka viwili sehemu ambayo alikuwa limbo. Kimoja kilifika katika mguu wake wa kulia na kingine kilitua katika mkono wake. Mguu wake ulitenganishwa katika sehemu ya goti na kufanya sehemu ya mguu kudondoka chini. Mkono wake ulishindwa kukatika. Roger alimwangalia Kawati ambaye alitaka kuitoa bastola yake ili apate kufyatua risasi kwa kutumia mkono wake wa kushoto baada ya kulia kukatwa, lakini alikuwa ameshachelewa, kwani kishoka kingine kilitua katika paji lake la uso. Nafsi yake iliamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Hakuweza tena kupumua. Jukumu lake la kutetea raia na nchi yake lilitimizwa na ndoto yake ya kumkamata Roger iliishia pale. Macho ya kapteni yalishuhudia tukio lile, lakini hakuwa na jinsi tena kufanya. Tayari mkono wake wa kulia kulikuwa na kishoka ambacho kiliganda muda wote. Bastola yake ilikuwa mbali. Alimtazama Kawati ambaye alikuwa anamalizikia kufa. Moyo wake ulimuuma mno. Roger aliamua kujionyesha moja kwa moja baada ya kuona tayari ameshawaweza maadui zake. Alipiga makofi huku akimsogelea Kawati. Mkono wake wa kulia alishika kishoka. Huyu ndo anasema ananihitaji, sasa mbona amekufa haraka? Mbona amekufa haraka? Alisema Roger huku akimgeuza geuza Kawati. Po, naona huyu ndio amekupiga risasi. Alitegemeaje? Unataka nimfanye nini Po? Aliuliza Roger. Muue, mchinje tu. Po ambaye alikuwa ni kijana aliongozana naye alisema, tayari kafa, ngoja tu nimtenganishe shingo yake, alisema Roger, kisha alivuta mkono wake na kupeleka shoka katika shingo ya Kawati. Shoka lilitenganisha kichwa na kiwiliwili cha Kawati. Aliweza kupoteza maisha. No! Captain Hillary alisema kwa sauti huku akimkimbilia Roger. Alifanikiwa kumvaa, walianguka chini wote kwa pamoja. Ngumi kama za watu wa masumbwi zilianza kati ya Captain Hillary pamoja na Roger, huku Captain akiwa na vidonda vipya vitatu, kimoja kikiwa kimepatikana wakati akipigana na Ngonyani na viwili alivipata akiwa katika jengo lile lile. Ngumi zake zilikuwa na ujazo kuliko hata za Roger. Alihakikisha anarusha ngumi nzito zilizomfanya Roger aishiwe na pumzi. Unajifanya wewe ni mjanja, si ndio? Alisema Captain baada ya kufanikiwa kumpiga Roger. Aliangalia kishoka ambacho kilikuwa pembeni yake na kukishika.
Uliua kwa upanga, najua umeua wengi sana. Hawa wote wewe ndio umeua, alisema Captain huku akimtazama Limbo ambaye akimruhusu Captain kufanya mauaji. Muue tu, Limbo alisema kama ambavyo Paulo alitoa amri ya kuuawa kwa Kawat. Captain alimshika Roja mkono kisha aliweka katika sakafu. Alianza kutoa vidole vyake. Haya ni maumivu ya mauaji ya watu uliowahi kuwaua. Nitakuua taratibu sana hadi unakufa. Umepata stahiki nzuri kabisa, Captain alisema, na vidole vya Roja vilikuwa chini vikicheza cheza tu baada ya kukatwa na Captain. Baada ya hapo na kutoa ngozi ya paji la uso, alisema tena Captain na kuanza kutoa ngozi ya paji la uso kwa Roja. Kifo cha kikatili kilikuwa kwa Roja ambaye alijaribu kuomba msamaha, lakini kwa wakati ule malaika wa mauti alikuwa mbele yake. Alimkumbusha jinsi gani ambavyo aliua watu wengi akishirikiana na Rajesh pamoja na Ngoyani. Matukio yote mabaya ambao aliwahi kuyafanya katika maisha yake aliweza kuyakumbuka. Machozi yalimtoka, lakini kwa Captain hakutaka tena kumtazama nyani usoni wakati akiwa anamuua. Hatimaye alimtenganisha kichwa na kiwiliwili kama ambavyo Roja alimfanyia Kawat. Well done, bado yule pale, Limbo alisema huku akimnyosha kidole Pao ambaye alitamani kukimbia lakini alikuwa hana uwezo ule. Mwache huyu, mahakama itafanya kazi yake, alisema Captain. Zilipita dakika 5, Kali na askari wengine walifika mahali pale. Kisha walichukua miili ya watu waliokufa na polisi walipata kukuta kitu kipya katika maisha yao kwa sababu hawakuwahi kukutana navyo. Na huu ndio ulikuwa mwanzo wa kuzuia biashara haramu ya kusafirisha watu mbalimbali. Pia ulikuwa ni mwanzo mzuri wa kuzuia madawa kulevya katika jiji la Dar es Salaam, kwani watu wote ambao walihusika katika uuzaji na usambazaji wa madawa kulevya walikuwa wameshapatikana. Wiki mbili mbele, kesi ya Faraji ilikuwa inatimia na mahakama ilimkuta na Faraji hatia ambayo alifungwa miaka 80 jela na kulipa faini ya milioni 40 kwa maisha magumu ambayo alimtengenezea Opo pamoja na Shai. Nyumba ambayo aliuza ilibidi wapewe kina Omari ambaye walimwamini sana kuwa mtu ataishi na ndugu zake vyema. Wakati huo watu ambao walimuua waziri hawakufanikiwa kupatikana kutokana na licha ya uchunguzi kufanyika wa hali ya juu, lakini hawakuweza kupatikana. Debora, Opo na Sia na washtakiwa wengine hawakukutwa na makosa isipokuwa Natalia alifungwa miaka 10 jela kwa kuhusika katika mpango wa jaribio la kumuua Shai pamoja na Shani. Maisha ya mtoto wa Deta pamoja na Tanal yalikuwa yamebakia chini ya Captain Hillary ambaye aliaminiwa kwamba angeweza kuwatunza vyema, na huu ndo ulikuwa mwanzo wa maisha ya furaha katika jiji la Dar es Salaam. Akiwa ofisini kwake, Captain aliendelea na majukumu yake ya hapa na pale, lakini ghafla simu yake iliita, naye aliangalia, ilikuwa ni namba ngeni ambayo haikuwa ya kawaida sana. Aliamua kuipokea. Yes, hello. Unaongea na Mheshimiwa Rais hapa. Kuna mzigo wa madawa kulevya umeingizwa na waziri wa nishati. Naomba ufuatilie imekuwaje na nani ambaye anahusika nje ya huyo waziri, alisema rais. Umeingia lini? Captain Hillary aliuliza. Leo, kama unaona wai airport muda huu, rais alisema na kukata simu. Jukumu jipya la Captain Hillary lilikuwa mbele yake. Baada ya kufanikiwa kulifanya jukumu hilo lililopita, alijiona anaingia katika kazi ngumu ambayo hakuwahi kuifanya kabla. Waziri wa nishati. Kama rais amejua hili, kwa nini asingewaambia watu wengine? Alijiuliza, kisha alisimama na kuangalia saa yake ya mkononi. Saa 8:30 mchana. Okay, nitafanya kwa ajili ya taifa langu, alisema Captain Hillary huku akifunga tai yake sawa, tayari kuianza kazi mpya katika maisha yake. Bado uuzaji wa madawa kulevya uliendelea, na tatizo kubwa ambalo lilikuwa linasumbua nchi na dunia nzima. Mwisho, bado uuzaji wa madawa kulevya unaendelea. Ni tatizo ambalo linasumbua nchi nyingi sana duniani. Ni ngumu kusema limeisha, hasa katika nchi maskini kama Tanzania.
Shukrani za dhati ziende kwa Mwenyezi Mungu kwa kutupa kipawa kama hichi Simulizi Mix Entertainment, kwa kuleta simulizi iliyo bora zaidi. Ni kwamba tu simulizi ya kwetu sisi ya season 1 na 2 ya Talaka ya Mateso imeandikwa na Sam Darful akishirikiana na Marcus Corner. Ama unaweza kucheki namba 0717 25 54 95. Nenda Facebook Sam Darful, Instagram Sam Darful. Lakini nikukumbushe kwamba msikilizaji wetu, nenda YouTube moja kwa moja. Nenda ka subscribe channel yetu itwayo Simulizi Mix ama Simulizi Fupi. Subscribe na utaweza kupata simulizi zetu. Na vile vile katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Twitter, YouTube ama Facebook tunatumia Simulizi Mix Entertainment. Unakosaje? Kwa mfano, ni mimi nilikuwa msimulizi wako mwanzo mwisho wa Talaka ya Mateso, Elnai de Fantastic. Happy New Year 2022. Thank you.